Ukiwaangalia wanadamu ndio awe mwongozo wako, utapata tabu sana, sababu Biblia imeandika watakuja makristo wa uongo, watakuja wachungaji wa uongo, manabii wa uongo, anazeeka vibaya, anazeeka vibaya, ni una shida gani? Na ni kweli anazeeka vibaya. Hivi nje ya Biblia hatuvikubali, vyote vinafanywa nje ya Biblia. Na mara nyingi ukiamsha watu kutoka kwenye usingizi, wale wanaofanya uovu, wanaofanya vibaya wanakasirika. Afrika mpaka ifike kukombolewa, watu watoke kwenye unafiki, lakini pia mawazo ya kijinga ya kichawi.
Tuongelee dini. Tuna trend mpya sasa hivi, tuna mfumo mpya sasa hivi wa dini. Watu wanaanzisha makanisa ili kuchomoka, tunasema ili kutoboa. Sasa hizi imekuja dini za kuataki, yani neno siku hizi linahubiriwa kwa kumwataki, yani wachungaji wale viongozi wa dini wenyewe wanaatakiana, yani wanasemana wao kwa wao, wanazodoana, wanazomeana. Hii labda ni nini? Ni trend mpya ndo kuwavuta watu zaidi kwamba ili wawe makini kusikiliza, kwa sababu imekuwa kama Bongo Flava zamani watu tulikuwa tunasema beef. Kwamba fulani na fulani wanagombana hapo safi, ndo tunafuatilia na miziki yao. Labda na hii ni njia mpya ya kueneza injili, kwamba ili watu waisikilize injili inatakiwa ya viongozi kwa viongozi wawataki, huyu anamwataki huyu, huyu anamwataki huyu, wewe hufai, wewe hufai.
Hilo ni kosa ujue. Ila kama mtu anatoa mafundisho, anatoa elimu, hiyo sio shida. Kwa mfano, mnaweza kuja kuniuliza juu ya mambo ambayo mnaona haya vipi kibiblia, nikitoa maelezo hakuna kumwataki mtu pale, sio shida. Anayefanya sasa ndo anaweza akaniataki mimi ujue, kwa hasira yake tu, lakini wala hujamtaja ujue. Yaani kwa mfano mimi nataja hapa mtaa huu kuna mwizi, alafu unakasirika. Maana yake nini? Wewe ndio mwizi mwenyewe ujue. Lakini kama hujaiba unaumilia nini ujue? Hata polisi wanaweza kupita kwenye mtaa huu wakasaka, waseme jamani, sisi sio wezi huku. Nani anakuja kutafuta wezi huku? Watu watakushangaa, una changamoto ya afya ya akili. Lakini kumwataki mtu kwa kumtaja jina kwamba fulani ile ule ni ukengefu mkubwa. Sisi tunachotakiwa ni kutoa mafundisho juu ya mafundisho, wakati mwingine yanaonekana sio sahihi. Ndicho alichofanya Mtume Paulo. Ingekuwa vyombo vya habari vipo leo, ameandika nyaraka katika makanisa yote karibu. Nyaraka kwa Korinto, kwa Kolosai, aliandika kutoa mafundisho nje dhidi ya mafundisho potofu. Aha. Kwa hiyo kutoa mafundisho bila kumwataki mtu dhidi ya mafundisho potofu sio shida. Ila mtu kama mtu anatoa mafundisho, mtu anaamka sasa kukuataki, hilo ndio swala lingine huyo. Kwamba huyu mtu ana matatizo makubwa, kwamba hujamtaja, hujamsema. Nyie mnaweza kuniuliza vijana, mimi natoa mafundisho. Maana sasa injili yangu watu ni ya mafundisho. Sasa ukiuliza swali kama Bible study nafanyaje? Ni lazima nijibu kama Bible study. Nitasema hiyo sijui. Ah, mimi nitoa mafundisho, mimi ni mwalimu. Mchungaji ana karama zote ujue, katika Waefeso 4:11 mpaka karama ya walimu anayo, karama ya walimu. Kwa hiyo mtu kumwataki mtu kwa matusi na nini sio sahihi. Na waumini walitakiwa kiongozi wa namna anaanza matusi na kuwataki mtu angeondoka ujue. Hapo tena hakuna kanisa. Roho ya kiongozi itawashukia huyo.
Watu wanatumia madhabahu yao, mtu anasimama madhabahuni anajibu, anatukana huyo.
Sio za wangeondoka kwa sababu ile roho inawashukia wale waumini. Roho ya ugomvi. Roho na mtu namna hiyo hata nyumbani kwake hivyo hivyo. Wewe ukitaka kufuatilia mtu anayegombana kanisani, fuatilia familia haina raha. Yaani wewe mtu wa kiwango cha juu cha ukengeufu ujue, kutoka na wenziwe. Ni kiwango cha juu sana cha ukengeufu. Yaani ile familia ina raha ila ifanyeje tu. Inaishi na mtu ambaye amejibandika kivuli cha mtumishi wa Mungu. Lakini ile roho ile bado ipo. Maana kwenye nini Kolosai 1:13 anaandika vizuri sana Paulo, ametuokoa kutoka nguvu za giza akatuhamisha. Kuna watu wameokoka lakini hawajahama. Ukitaka waponye watu wa jangwani pale na mafuriko, wahamishe wapeleke Mabwepande au Bunju au wapi Tegeta. Ukiwaacha pale pale mafuriko yanawasomba tena. Kuna watu hawajahama, wameokoka lakini hawajahama. Ile tabia zao sio hivi. Kwa mfano wewe unaweza ukaniuliza historia yangu ya maisha, mimi nashuhudia. Mtu ananing'ang'ania ule ushuhuda. Hata Paulo alishuhudia. Lakini watu hawakumng'ang'ania. Leo zamani wakati tunahubiri Injili, kushuhudia maisha yako ya nyuma ilikuwa ni muhimu sana. Siku hizi watu wanaogopa. Yaani sasa hivi mtu anakuinda, akutukane, ashuhudie kile ulichoshuhudia, anasema bado yuko vile vile yule. Lakini zamani kushuhudia ni kumwaibisha shetani kwamba sitaishi tena hayo maisha. Kumwelimisha mjinga kwamba mimi naweza kutoka. Kama wewe uko hivyo, mimi nilikuwa zaidi ya wewe. Na nimetoka na wewe utatoka. Anaimba Yesu ni Bwana Kidumule. Tulikuwa walevi kuliko wewe. Sasa utamng'ang'ania Kidumule bado mlevi wewe.
Chochote atakokosea bado mlevi, ndio hiyo kukengeuka sana ujue. Sisi tulikuwa tunacheza boxing kwa mfano. Sasa utang'ang'aniza mpaka leo bado napiga watu. Akili za kijinga kabisa ujue. Kwa hiyo ile kuzodoana sasa hivi sio mafundisho tena, imekuwa kama mipasho. Na hii ni kitu kibaya sana kwa jambo la imani. Kibaya mno. Mtu kama hajakutaja unanyamaza. Kama unafanya jambo baya unaacha. Unajua kutokutaja ni hekima ujue. Mtu hataki kukudhalilisha ila anatoa mafundisho. Kama unafanya jambo baya unaacha taratibu. Sio tena wewe, na kama sio wewe, wewe unapata tabu ya nini? Yaani hapa nikisema waandishi wakorofi, sasa kama sio wewe mkorofi unapata tabu ya nini? Yaani wewe unaamka unafoka, amedhalilisha waandishi, amevuka mipaka. No, wewe una tatizo, unaona, tena kubwa mno. Kwa hiyo hapa ni tatizo na Mungu atusaidie sana. Hawa wanaitwa viongozi wakubwa wafike mahali waseme na sisi. Maana kiongozi yote wa kanisa, awe wa kanisa wa nini, kiongozi yote kwa mambo ya imani, sisi ni baba yetu huyo. Hao ndio wanatakiwa kusema kwamba mnachofanya sio sawa. Lakini unakuta na huyo kiongozi naye anatukana tena. Huyo ndio kazi nyingine, tumefika kubaya. Hapa tunasubiri parapanda wakati wote italia tu. Maana tumefika kubaya huyu. Tunatukana na wenyewe. Watu wa imani nyingine hawa wala hakuna matusi wasikii. Ni sisi wa Kristo. Hapa unatoa mafundisho, umtaji mtu kwamba vitu hivi sio sawa, anaamka anatukana. Na anaona sifa ujue. Na hao wenyewe waandishi wakati mwingine unakwenda unamdanganya, unamrubuni, hana maarifa. Na nimegombana yule mwandishi, sikutaka mambo yake ya kunichonganisha na watu, na yeye anadakwa hapo anasonga mbele. Kumbe yule mwandishi nia yake ni kunikomoa mimi ujue. Ndio nia yake. Yaani chombo chake cha kukomoa watu. Sasa yule sasa kiongozi akili hakuna ujue. Na bila kufikiri anatukana. Hatupaswi kutukana. Hizi ni maneno yetu yawe ndio, ndio, sio, sio. Matusi na magombano na matukano yaondoke kwenu. Biblia inaandika kwenye Kolosai. Yasisikike kwenu. Sisi kazi yetu kutoa mafundisho. Maana kama kutoa mafundisho ni dhambi, nyaraka zote za Paulo zingefutwa. Paulo anasema hiki sio sawa, waraka kwa Tito sio sawa, kwa Kolosai. Yale hayakuwa matusi ujue. Na wala hakutaja mtu Paulo. Mara chache sana aliwataja watu. Mara nyingi alitoa mafundisho tu. Kwa hiyo vijana kama ninyi mnakuja mnaniuliza, mimi lazima niwaambie hiki sio sawa, hiki sio sawa, hiki sawa, hiki sio sawa. Kufunga wakati nawaambia kufunga sio lazima. Maana Yesu alifunga mara moja, tafsiri yake kwamba hakufunga ili apate nguvu. Hivi Yesu wewe unamjua kweli? Wewe Yesu unamchukulia mwanadamu, Mungu anafunga apate nguvu. Yeye mwenyewe ndio nguvu. Yesu alifunga kama Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alishindwa kwa chakula. Adamu wa pili ashinde kwa chakula. Adamu wa kwanza yule alishindwa kwa chakula. Vyakula vyote vipo akashindwa. Adamu wa pili Mungu alimpeleka nyikani, ndio Yesu Adamu wa pili. Chakula hakuna aweze kushinda. Chakula kisituingize kwenye dhambi. Dhambi nyingi zinasababishwa na chakula. Kwa hiyo Mungu anaonyesha Yesu kama mwanadamu anakwenda kufunga ili ashinde ukahaba kwa ajili ya chakula, wizi kwa ajili ya chakula, kuuza bangi kwa ajili ya chakula. Tumbo limetuingiza kwenye dhambi. Adamu wa kwanza ameshindwa bustani Eden. Adamu wa pili nyikani, hakuna chakula chochote, hakuna tunda lolote. Anamshinda shetani kwa chakula. Ndio jaribu la kwanza la chakula. Ukiwa mwana wa Mungu amuru jiwe liwe mkate. Ni Yesu. Kwa hiyo sio kwamba Yesu alifunga ili apate nguvu, ndio maana hakufunga tena. Mara moja tu alifunga na wanafunzi wake akawakataza. Sikatazi watu wasifunge, lakini sionekane kwamba kufunga ndio kiki au kama vile unamuhonga Mungu afanye. No, na ndio maana wale wanaofunga wanaambiwa funga, Bwana atajibu siku 40, funga. Kama hawajapokea wakija kwetu huko, unaona anaorodhesha, nimefunga, nimetoa zaka, lakini bado Mungu hajanijibu. Anamsuta Mungu. Unafunga kwa hiari yako. Amua kufunga mwenyewe kwa hiari yako na haviongezi kitu. Kufunga ni kama vile una jambo lako muhimu. Unaweza wewe hata ukakaa kutwa nzima kwa ajili ya kazi yako usile. Lakini hujafunga, una jambo lako muhimu. Ile kutokula kuongezi chochote, ila una jambo muhimu. Kuna jambo unatafakari, unasahau kula. Kufunga wewe ni kama unatafakari. Sasa watu wa leo wametengeneza kama kiki na mabango makubwa, kufunga siku 40, maombi ya mfungo, wanatisha watu. Wasema mchungaji anafunga huyo, anafunga kavu huyo. Anatisha watu, tatu kavu huyo, anashindana kufunga tatu kavu, tano kavu. No. Na ukiwaambia anasema kimstari kimoja kile Yesu alisema mambo mengine hayawezekani kwa kufunga na kuomba. Hasa hao wachungaji waliokwenda shule ndio nao wamekumbwa na soko. Yaani elimu wanayo lakini wamesombwa na soko, soko la Injili. Wanataka hela. Elimu wanayo, kile kimstari kile, yale maneno yaliyo kwenye bracket, kwenye mabano kibibilia tukisoma sisi tuenda shule, yale yaliongezwa na mwandishi.
Yesu hawezi kushindwa jambo eti kama mtu hajafunga. No. Yule mwizi pale msalabani alifunga wapi? Bartimayo alifunga wapi? Haya sasa Zakayo, Lazaro aliyekufa marehemu kafunga. Marehemu anafunga wapi marehemu? Walifunga wapi? Wakoma 10 walifunga wapi? Kile kineno kimeongezwa na mwandishi. Hasa wachungaji wenzetu waliokwenda chuoni hao wanaogopa. Kwa sababu waumini tayari washaaminishwa hivyo kwamba haiwezekani kwa kufunga mpaka wanapata madonda tumbo wengine. Tangazo la kufunga hapa hakipikwi kitu hapa. Watu wanakaa korohoni wanatema mate kila wakati, pa niipe pa nimefunga, pa niko mlimani pa. Unaona? Ukiwaambia hawakubali, ndio wanasema ukiwaambia sasa namna hiyo, ukitoa mafundisho ya kibiblia, wale ambao wamewaaminisha hivyo na kuwatisha ili warudi kwenye mstari wao ndio wanakasirika. Wanafikiri unawatukana, unawasuta. No. Tunarudi kibiblia, mambo ya dini watu wasonge mbele na dini zao. Mambo ya madhehebu wasonge mbele na madhehebu yao, lakini mambo ya kibiblia tunarudi kwenye andiko linasemaje. Haya ndiyo mambo ya Yesu. Yesu ana dhehebu, hana dini wala ana imani ya mtu, anabaki yeye yule yule, na ndio mwanzilishi wa imani yetu. Anaandika kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Akija mwana wa Adamu duniani ataiona imani, kwenye Luka sura ya 18 mstari wa 8. Na anaandika imani ya kusubiri. Hao yao wakisoma nyumba wanaozunguka wanahangaika, sio kwamba hawana imani. Hawa hawawezi kusubiri. Anaandika kwenye Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Kuna mwishoni anasema hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Abrahamu angesubiri wala usingepata tabu dunia leo. Mungu alipotoa fungu la 10 Abrahamu kwenye Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20, Mungu akamshika mkono kwenye Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5. Akamwambia, tazama uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Yeye akusubiri akamparamia ajili. Akatuletea tabu sana Abraham. Kwa hiyo watu wasubiri hatua kwa hatua, Mungu atafanya. Hawa wanaotukanana sio sahihi, wanaotoa mafundisho sahihi bila kutaja jina la mtu, bila kumlenga mtu, kama vijana nyewe mnauliza, wako sahihi. Kutukanana sio sawa.
Okay, kuna maneno huwa tunaongea muda mwingine tunakaa kwenye vijiwe vyetu sisi kama vijana. Kuna watu ambao hawaamini kabisa katika uwepo wa Mungu, hawaamini katika dini wala makanisa. Wao wanachosema kwamba kwa hii trend ya aina ya tuseme neno linalohubiriwa siku hizi, injili inayohubiriwa siku hizi, injili ya pesa, wanaashumu kwamba inawezekana hawa wenzetu wameshasoma, kwa sababu tunaamini kwamba mchungaji au mwinjilisti yote anakuwa ameshasoma na wamegundua kwamba hakuna cha mbinguni, hakuna cha nini, ndio maana wanajilipa hapa hapa, ndio maana wanajilimbikizia mali. Hata yale maneno ambayo wamesema sijui mwanadamu sijilimbikizie mali, wao wanajilimbikizia mali. Wanafanya nini? Wanatoa injili kwa gharama. Yani mtu akisema maombi anakuambia kabisa bwana, lipa kiasi fulani ndio naombewa. Labda hili likoje mchungaji?
Kuvunja sheria au kutojua sheria sio uhalali wa kufanya makosa. Ndivyo ilivyo kwamba kutojua Biblia na kuleta vitu vya ovyo ovyo sio uhalali kwa kwamba Mungu atakusamehe. Maisha nchi inaongozwa na katiba. Katiba inasemaje? Na sisi katiba yetu Biblia inasemaje? Hao vijana wanaovunjika moyo waangalie Biblia inasemaje. Ndio mwongozo wetu. Maisha yana mwongozo, maisha yana katiba, maisha yana taratibu, yana kanuni na sheria. Yaani mtu mmoja akivunja huko 4, 5, 10, tunarudi tunabaki pale pale. Inasemaje Biblia? Basi wakitaka mwongozo ndio hao. Mbona watu wanaoana kwenye makanisa mwanamume na mwanamume, kwa ndio sahihi? Ukiwaangalia wanadamu ndio awe mwongozo wako, utapata tabu sana, sababu Biblia imeandika watakuja makristo wa uongo, watakuja wachungaji wa uongo, manabii wa uongo. Biblia haiwezi kuongopa hiyo. Ikisema inaonekana. Na watu wamshukuru Mungu kwamba ndio inaonekana wazi sasa. Kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo sisi hatuwezi kurudi kwenye mafundisho ya wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Anaandika kwenye Matendo sura ya 5, Paulo alisema imepaswa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kwa hiyo tunatii Biblia kuliko mambo ya wanadamu. Hata wafanye makorokoro gani, ndio hapo tunapokosana na mimi. Mimi nabaki kwenye Biblia hapo. Na hapo mtu hawezi kunitoa kusema, hapo nitasema mpaka Yesu arudi. Yaani kama angekuwa Paulo amezaliwa leo, mimi ndio Paulo mdogo wake. Mimi nitasema mpaka Yesu arudi. Wewe mtu akae kigenge atukane. Yaani wanifunge. Vyovyote vile siachi. Mzee huyo ana hekima, mimi nakubali, sina hekima, kwani kuna tabu gani? Kila mtu ana mtazamo wake, anazeeka vibaya, anazeeka vibaya, ni una shida gani? Na ni kweli anazeeka vibaya. Kwani ukizeeka kuna kuzeeka vizuri? Biblia mwenyewe imesema kwenye Mhubiri sura ya 12, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku mbaya. Hizi kwangu ndio siku mbaya, unasema sina faida. Unajuta hata kuwepo duniani. Unaona?
Kila mahali panauma. Alikuwa nisizeeke vibaya. Wewe hilo nalo tusilo. Kwa hiyo hivi vitu hivi bwana, hivi nje ya Biblia hatuvikubali. Vyote vinafanywa nje ya Biblia. Na kama mimi mwanazuoni natoa darasa, mimi mwalimu, sikubali ndugu mtangazaji. Hata mtu asemeje, sikubali. Yaani kadri mtu atakavyosema ukasika ndio nitakavyoendelea kusema kwamba kumbe ujumbe umefika. Ukiona mtu anapiga kelele ujumbe umefika. Kwamba sasa watu, na mara nyingi ukiamsha watu kutoka kwenye usingizi, wale wanaofanya uovu, wanaofanya vibaya wanakasirika. Wanaweza dili linafutika. Wanataka waseme hekima, nyamaza, hekima yetu sisi wa Afrika ni kunyamaza. Hata kwenye mabaya kunyamaza ndio ndivyo tulivyofundishwa tangu watoto. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mimi nilienda huko nchi za nje, watoto wale wataki kuwazoea zoea. Nikamzoea mtoto mmoja wa kizungu, akasema huyu big brother ananiboa sana, akaniita mimi big brother. Namboa kweli kweli, unaona. Wao wamefundishwa kusema kitu kama hataki anasema no, no, unaona. Hata kule watoto wadogo ukimuita sana no, no, yani mpaka unaogopa. Kwetu angepigwa mpaka aelewe. Wewe na mkubwa sana no, no, vitoto vinasema. Kasema kakaniita mimi big brother, namfanyia kitu ambacho hafurahia, hawajazoesha kuzoea zoea watu juu. Kwa hiyo sasa sisi hekima yetu, ukisikia unamwambia mtu hana hekima, ndio ananyamaza, lakini ananungunika pembeni. Hata makanisani utasikia hekima, akiwa watu wananungunika sana ujue. Ukisema hakuna hekima, wanamweka kiongozi anaendelea mpaka afie pale. Lakini kusema wanaogopa, wako pale pale, wananungunika pembeni. Wanakuhamasisha wewe useme sema, sema, wenyewe wananungunika. Manunguniko ni dhambi ujue. Yule anayesema ana hekima na ananungunika wote wana moto. Kwenye Ufunuo 21 mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na waabudu sanamu na waongo na wazinzi kwao katika ziwa la moto wa kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Waoga, yani hao wanaojifanya kunyamaza wana hekima, hekima ya woga, ya kujipendekeza. Hawa wote na wazinzi kundi lao moja, hata kama hajazini ujue. Na waabudu sanamu ambao hawana imani, wapagani wale ambao hawamtaki Yesu, wamekataa kutubu dhambi, yote kundi lao moja. Kwa hiyo sisi, mimi sina hekima ile ya kunyamaza ya woga. Unanifanyia kitu mimi hiyo kweli sina hekima, mimi sina kabisa. Yaani mimi ukinikanyaga nakwambia umenikanyaga, sitaki. Umenidhulumu hela yangu. Kiongozi imetosha kuongoza, kaa pembeni. Lazima tuambiane hivi. Wenzetu huko katika waliofikia viwango hivi wamenyoka. Afrika mpaka ifike kukombolewa, watu watoke kwenye unafiki, lakini pia mawazo ya kijinga ya kichawi. Wenzetu kule waliondoka kwenye mawazo ya kijinga, sasa hivi wanarudi kwenye ujinga wa mashoga, lakini mawazo ya kijinga waliondokana nayo. Tusipopata ukombozi wa fikra wa unafiki, wa hekima za kijinga jinga hizo, za kunyamaza kwenye maumivu, kwenda kunungunika pembeni na mawazo ya kichawi chawi, watu wanashindwa kuendeleza kwao, wanashindwa kujenga kwao, wanakimbia Afrika kupona. Kufanya maendeleo mtu anaogopa atarogwa. Ana mabasi anaweka mapanya humo suni, anaogopa tu. Yaani sio umelindwa na nani? Tukitoka hapo kwenye unafiki hapo, na imani za kinafiki nafiki za kuogopa kusema makosa ambayo tunafanya, kutoa elimu ya kuogopa watu watakukasirika, watakutenga, watakuchukia, na mawazo ya kichawi chawi yakishaondoka basi tumepona. Maana uchawi ni giza. Mpaka tutoke kwenye giza. Kwa hiyo mimi nafikiri sio tuseme kama mambo yanaenda ovyo, hawa wanaofanya hivi mazingaombwe zingaombwe yasiyoeleweka sio sawa. No, watu warudi kwenye Bible. Shida ya waumini wengi hawasomi Biblia. Utasikia kama mchungaji fulani alivyosema, sio kama Biblia ilivyosema. Hawana neno. Kama mwalimu fulani alivyosema. Yaani neno hawana hata kidogo. Kwa hiyo mtu kama hana neno, kudanganywa ni rahisi mno. Kama huna neno. Neno maana yake ni elimu. Neno maarifa. Kama huna maarifa ya neno unadanganywa kirahisi mno. Na wale wanaodanganywa, akitokea mtu akasema sio sawa, huyo ndio adui yao mkubwa huyo. Wanatamani hata ungekufa leo. Sasa wanashindwa cha kufanya, wanapromosha mitusi. Matusi ni kitu gani? Mbona jambo dogo? Mimi nikiingia kwenye media najua ni kama vile mimi nilikuwa nacheza boxing. Ili upige lazima upigwe. Uanze kupiga kwanza ndio unapigwa. Kwangu mimi nikipiga najua napigwa. Nimejitengeneza hivyo. Nikisema hivi najua nitapigwa. Kwangu sishangai, piga nikupige. Ndio boxing ilivyo. Ukitulia kwenye boxing unakaa tu upigi. Sio rahisi kupiga ujue. Lazima upige upigwe. Lazima apige upige. Kabla hajamaliza jibu yake amekula left huko amelala. Kwa hiyo mimi mtu kama wewe nasema afu naye akisema kwa mtu, mimi kama niko kwenye boxing, piga nikupige. Kwenye boxing sisi kule kuumia ni kitu cha kawaida. Yaani maumivu ndio raha yenyewe, kuvimba vimba kule ndio raha ilikuwa.
Jino kung'oka ndio raha ujue. Ukirudi nyumbani umevimba unakula kwa tabu ndio starehe. Sasa kule nishaacha kule. Sasa huku kama naongea mtu naye anapiga kwangu mimi raha tu starehe ujue. Maana najua ndonga imemfikia. Kama huhusiki kwenye jambo baya nje ya Biblia, sio nje ya dini yako, sio nje ya imani yako. No, imani ya Biblia inasemaje? Kama husiki unakasirikia nini? Mimi hapo ndo napata tabu ujue. Mimi nimerusha jiwe gizani. Sasa wewe limekupiga unalalamika. Mimi natangaza hapa pana mwizi na wewe sio mwizi, unapata tabu ya nini? Mimi natoa elimu kwa vijana mnakuja kuniuliza, au sio? Wewe inakutesea nini? Kwa hiyo haya mambo nje ya kibiblia ndio vijana warudi kwenye neno, wajifunze neno sana. Na huku ndio kuua kanisa huku. Mazungumzo haya neno hakuna, imani tu ya kupokea pokea vitu kirahisi rahisi bila kazi. Baadaye utazaa kizazi legelege kinachomuona baadaye watu hao hawaendi kusali. Maana wataenda wamepewa ahadi, mwisho zile ahadi hazikutimia. Kwa mwanadamu unampa ahadi haikutimia unamvunja moyo. Hawataenda tena kanisani. Unatengeneza wapagani wa miaka ya ijayo uje. Ahadi ya kweli tunakuombea Mungu afanye jambo kwenye maisha, fanya kazi, beba kamera, pita huku, tunakuombea. Lakini hizi ahadi za kijinga jinga hizi. Ahadi za kuwafanya watu manyumbu hao. Ahadi za kuwafanya watu msikule hao. Ataingia kanisa ile atatoka, ataingia kanisa ile atatoka, na ndo wanazunguka ujue. Ile anatoka, ile anatoka, anajaribu ile, wanazunguka utafikia wasajili wa makanisa ujue. Kanisa hadi kanisa hawa. Baada ya muda watu hao hawasali. Mimi nimeona niko kanisani karibu miaka 40, nimelelewa kanisani kwa mchungaji. Huwa hawasali mwisho wake. Na tunatengeneza wapagani wa kusema nani anaorodhesha. Hata ukimwona mtu amekuja kwako hapa akaanza kuorodhesha wachungaji na mitume na manabii alikokwenda, usimchukue wewe. Huyu anakuja kuonja chumvi ujue. Ni kama vile anajaribu migahawa. Yaani anawafanyia kama migahawa, anajaribu chakula kitamu kiko wapi? Mwambie nenda huko huko. Hapa sisi hatufanyi majaribio, na anawaweka kwenye orodha. Nilienda mahali fulani kwa fulani, anawasimulia. Hakuna chochote. Kaenda mahali fulani hakuna chochote. Sisi imani yetu kwa Yesu sio kwa wachungaji. Imani yetu sio kwa maaskofu, imani yetu kwa Yesu. Kwenye Waebrania anaandika, imani yetu haianzishwi na mwanadamu, inaanzishwa na Yesu. Tunaenda kwa Yesu, tunaketi kwa Yesu kwenye Marko sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Zile siku tatu wanamsikiliza Yesu. Akasema nikiwaaga waende zao watazimia njiani, wengine wametoka mbali. Wanafunzi wakasema atawezaje mtu kuwashibisha hapa nyikani? Hapa nyikani mazingira yalikuwa magumu. Vikate vya shairi, Wayahudi hawali mkate wa shairi, sio staple food kwao. Yesu anasema waketisheni. Walipoketi kwa Yesu muujiza ukafanyika. Hatuketi kwenye milango ya watu, tunaketi kwa Yesu. Kitii sauti ya Yesu kuketi, kila kitu kinafanyika. Na hatuhitaji maombi ya nguvu. Kama tungempinga shetani tukamtii Mungu, wala hatuhitaji kufoka tukauke sauti moto. Moto kama moto na mate fire. Wapi? Tungemtii Yesu wala hakuna shida ujue. Mtoto akimtii mzazi wala hahitaji nguvu kuomba kitu ujue. Mtoto akimtii mzazi, ukiona mtoto anatuma ndugu yake kwenda kuomba kitu kwa mzazi, kuna shida ya utii. Lakini mwenyewe tangu anarudi shule huko mlangoni huko, ada, sina peni, kabla ya kusalimia huko. Maana wazazi anawatii na wazazi wanampenda. Tungemtii Mungu kama anavyosema kwa Yakobo sura ya 4, mpingeni shetani, mtiini Mungu. Tusingepata tabu ya maombi ya kufunga tu mpaka tunapata vidonda tumbo, tunakauka masauti, maombi kama ugomvi, makelele. No, tungemtii Mungu kila kitu ize, tungeenda kiulaini mno, maana Mungu angetupenda. Mtiini Mungu, mpingeni shetani. Mungu wapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu.